Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amewahimiza wananchi wa mkoa wa Kaskazini Unguja kuchangamkia fursa za kiuchumi zitakazokuwepo kwenye miradi mikubwa ya maendeleo iliyomo mkoani humo. Rais Dr. Mwinyi ametoa tamko hilo alipoweka jiwe la msingi mradi wa nyumba 370 za makazi na biashara zilizopo Mangapwani, wilaya ya Kaskazini B, mkoa wa Kaskazini Unguja, ikiwa ni nyumba za fidia kwa wananchi walioathirika na ujenzi wa barabara katika eneo la Mangapwani, ikiwa ni sehemu ya ujenzi wa bandari jumuiya ya Mangapwani. Dkt. Mwinyi ameeleza kuwa miradi inayoendelea katika mkoa huo italeta mabadiliko makubwa ya maendeleo na kiuchumi yanayopaswa kuchangamkiwa na wananchi kuondokana na umaskini.
Kama tulivyoona, hii ni awamu ya kwanza ya ujenzi wa nyumba, hatujaishia hapa. Nataka nikupeni uhakika jambo moja, ndugu zangu. Hawa watu wote wanaokuja kufanya kazi huku, hawa watu wa nje hawa, Wachina ndio watakaojenga bandari, barabara zinajengwa na Waturuki hawa. Kuna watu kadha wa kadha watataka makazi katika maeneo yenu haya. Lazima tujitayarishe kuwapatia makazi mazuri kwa ajili ya kupata kipato wananchi wa hapa. Tuchangamkie fursa hizi za maendeleo za uchumi. Watu ndio wanavyofanya namna hiyo, lakini isitoshe kwamba kwa wakati mmoja tunajenga bandari, tunajenga barabara, tunajenga maskuli, tunajenga kituo, hiyo hospitali ya wilaya imeshajengwa hapo. Mambo yote haya yamekuja katika kipindi kifupi sana. Ni matarajio yetu kwamba baada ya muda mfupi sana eneo hili la Bumbwini Mangapwani, hatutozungumza Bumbwini Mangapwani ya zamani, maana mabarabara ndo hayo ya njia nne ya njia sita yanakuja. Bila ya shaka huku kutabadilika sana. Ndugu zangu, tuwe tayari kuchangamkia fursa za kiuchumi zinazokuja pamoja na mabadiliko haya. Ndugu zangu, nimesikia kwamba wapo watu hawataki nyumba, wanataka fedha, na mimi sina tatizo na hilo. Nimeshatoa maelekezo serikalini, anayetaka fedha apewe fedha, anayetaka nyumba apewe nyumba. Kwa hivyo ndugu zangu, wale ambao hawataki nyumba wanataka fedha, hawana sababu ya kusononeka. Serikali itakupa pesa zako. Tumemwona Kirobo hapa amesema ama anayetaka kwenda kuoa akaoe. Mimi napenda nitoe ushauri, maana nikizitizama hizi nyumba, alhamdulillah, viwango vipo. Hizi nyumba si mbaya, nyumba nzuri sana hizi. Kwa hivyo wale watakaoamua kuchukua nyumba watapewa nyumba, lakini maagizo nimeshatoa, wanaotaka fedha zao wapewe fedha zao, kusiwe na malalamiko ya mtu yoyote.
Naye Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi Dr. Khalid Salum Mohamed amewahakikishia wananchi kuwa barabara zote zinazojengwa hivi sasa hapa nchini zinajengwa kwa viwango vya kimataifa vya ubora.
Lakini ndani ya Bumbwini hii tunajenga kilomita 12 dual carriage, kwa maana kwenda na kurudi, jumla kilomita 24 zinaendelea kujengwa na kampuni hii ya Orkun. Tutajenga barabara kutoka Mfenesini mpaka Bumbwini dual carriage kilomita 8 watajenga wao. Lakini ile aliyosema Mheshimiwa Mwakilishi, nimhakikishie ndani ya mwezi huu kazi ya ujenzi inaanza, na hiyo ni barabara ya kutoka Mahonda inakuja Zingwezingwe Panga Tupu kilomita 20, na daraja linajengwa. Mkandarasi tumeshaweka saini naye, malipo ya kwanza tayari, na mkandarasi mwenyewe ni kampuni ya Orkun ambao wapo hapa.
Akiwasilisha taarifa ya kitaalamu, Katibu Mkuu wa Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi Dr. Habiba Hassan amefahamisha kuwa ujenzi wa nyumba hizo 370 katika eneo la hekta 30 utaambatana na ujenzi wa barabara za ndani, mifumo ya maji safi na taka na mifumo ya kuhifadhi taka msikitini na eneo la biashara tayari umefikia asilimia 50 na malipo ya mkandarasi yamefikia dola milioni 13 na laki mbili Sawa na asilimia 4791 ya gharama zote za mradi.
Kuchukua eneo linalokisiwa kuwa na hekta 30 zitakazoweza kuchukua idadi ya nyumba 370, ambazo kati ya nyumba hizo nyumba 130 zitakuwa na vyumba vinne na nyumba 240 zitakuwa na vyumba vitatu. Mheshimiwa mgeni rasmi, mbali na ujenzi wa nyumba hizo, eneo hili litahusisha ujenzi wa barabara za ndani zitakazopita pembezoni mwa nyumba. Pia kutakuwa na soko kwa ajili ya matumizi ya wakazi pamoja na wananchi wengine wa maeneo jirani. Vile vile kutakuwa na mifumo ya maji safi na maji taka, na kutakuwa na eneo la kuhifadhi mizigo kwa wafanyabiashara pamoja na ujenzi wa msikiti na huduma za michezo. Mheshimiwa mgeni rasmi, ujenzi wa nyumba hizi kwa sasa unaendelea kukamilisha nyumba 285 kwa awamu ya mwanzo ambazo zipo katika hatua mbalimbali.
Madina Omar, ASAM Online TV.